Naam, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya mimi kwa majina. Kwa mtu ambaye hanifahamu ndio ananiona kwa mara ya kwanza, mimi ndio Mwalimu Nyalusi. Mwalimu Nyalusi ni nani? Ni mwalimu wa masomo mawili katika shule ya msingi. Somo la kwanza ni hisabati, tunaandika mathematics kwa sababu napendelea sana kufundisha kwa Kiingereza. Nimefundisha, nimespecialize kwenye Kiingereza. Somo la pili ni science. Ukiangalia haya ndio masomo ambayo ni pasua kichwa kwa wanafunzi wetu walio wengi. Sasa mimi ndiyo yule ambaye huwa ninatibu vichwa ambavyo vimeshindikana, yani mimi ndio yule nguli wa vichwa vilivyoshindikana. Sasa tuangalie kidogo ndani somo la mathematics, tuingie darasa la tano. Kwa nini nasema darasa la tano? Huu ndio mtaala mpya jamani. Halafu kitabu kimekuja kina vitu vingi kidogo. Kwa hiyo leo tuchimbe kidogo. Najua wewe umekuja hapa ni mzazi au unaweza kuwa ni mwanafunzi, lakini tuanze kwanza na mzazi. Mzazi, hivi unajua mwanafunzi wako anasomaga nini akiwa shuleni? Anajifunza kitu gani? Kwa nini kinamshinda? Ushakaa naye? Kama hujakaa naye, hasa mimi ndo najua tunakaa wote na mwanafunzi wako. Kwenye somo la hisabati au mathematics kuna topic ya kwanza kabisa, yani kuna topic kama saba tu, lakini ni nzito. Hata kitabu chenyewe ni chembamba. Ukilinganisha na kitabu cha darasa la tano cha mwaka jana ni chembamba, lakini sasa topic zenyewe ni nzito. Cha kwanza mwenzao anajisomea, anasoma kitu kimoja kinaitwa metric unit. Hii ndio topic ya kwanza ambayo mtoto wako anasoma. Metric unit, mambo ya kilogram, sijui kilomita, sijui nini. Sasa yeye hajumlishi, hatoi, hagawanyi. Yeye cha kwanza na kwanza tu imeanza multiplication, kuzidisha. Sasa umeona walivyo ajabu. Kama utakumbuka kitabu cha darasa la tano, la nne, wala mlikuwa mna hesabu za kuzidisha. Hivi nakumbuka kitabu cha darasa la nne kilikuwa kina multiplication. Yaani wala matendo ya kujumlisha na kutoa tu. Multiplication haikuwepo. Umeona sasa? Multiplication ilikuwepo. Cha la tatu ndio kilikuwa kina. Sasa baada ya hapo anajifunza kile kingine kinaitwa division ya hizo hizo metric units. Sasa ukiangalia multiplication na division ndio vitu vinavyomsumbua mwanafunzi, table na vitu kama hivyo hapo. Hivi vitu viwili vinamsumbua ndo anaanza navyo. Sasa ukiangalia kwa umakini, utamsaidiaje mwanafunzi wako? Wewe ni mzazi, badala ya umsaidie mtoto, wewe mwenyewe hujui cha kumsaidia. Unatamani umsaidie mtoto lakini mwenyewe hujui. Kuna division unataka umsaidie mwenyewe hujui. Unafanyeje? Nifuatilie mimi. Mimi kila siku channel yangu ni kuweka video za kumsaidia mtoto wako ili asifeli vitu kama hivyo hapo. Sasa twende polepole kwanza. Tumekubaliana kwamba kuna multiplication na division. Wewe unakia mtoto wako ukimpa maswali ya kumultiply na kudivide anaweza? Kama hawezi, kwa nini usimwambie hivi, mfuatilie Mwalimu Nyalusi au fuatilia wewe kwa niaba yake? Mimi nikitoa video unaiangalia, unaielewa, unampa, anafanya maswali kwa sababu kila mwisho wa video kuna maswali. Unaona? Sasa nimeshakupa reason ya kufuatilia na kusubscribe. Hivyo yani, kwa leo tuishie kwanza hapa, ila video ijayo tunaanza sasa kuchambua hii multiplication ikoje. Nitaeleza mbinu rahisi zaidi za kumwambia mtoto azidishe, kwa sababu mtoto mdogo ana vitu vingi kichwani mwake ambavyo vya michezo, ila kidogo ndo anapenda kumultiply. Yaani kidogo yeye ndo anawaza kwa kidogo sana ndo anawaza kumultiply. Sasa ni kazi yako wewe kumwambia zidisha na hivi na vile. Sasa kama mwenyewe hujui au huna muda au nini vitu kama hivyo, kwa lazima tunoane kwanza mimi na wewe na yeye anolewe. Hivyo yani. Tuna video hii hapa.